Eti wanasema Fahyma akiigiza ni kama anasoma. Guys, hebu niambieni nyinyi mnaona nini?
To know you, ila nataka kujua kwa nini una insist kitu tafikiri umeshuhudia.
Kuna vitu sio lazima ushuhudie, vinahitaji akili ili kuhakikisha.
Kwani wewe nini pointi yako haswa?
Hivi wewe ni nani vile? No, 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 no. Mwache anijibu. Pengine yeye atakuwa ni njia rahisi ya mimi kujua ukweli.
Umekuja kufanya nini?
Okay, so mmeona hapo performance ya Fahyma, and of course amekuwa kwenye role kubwa sana. Role ambayo ilikuwa inamtaka ajishaue. Role ambayo ilikuwa inamtaka awe na kiburi kweli kweli, kwa sababu mnamjua Nelly vizuri eh?
Umekuja kuungana na familia yako ama umekuja kuiumbisha familia yako?
No, Dad, let her talk because she cannot say things with so much confidence if she's not sure about them. So let her talk.
No, hatuwezi kukaa tunasikiza mtu mmoja anaongea
So comments zimekuwa ni nyingi sana sana sana. Fahyma mwenyewe ameposti hii clip ya video ya Huba, alafu watu wakawa wanatoa maoni yao kama ambavyo wao wanadhani. Watu wanaona kwamba Fahyma anaigiza kama anasoma vile, kitu ambacho ni uigizaji wa zamani sana. Tulikuwa tunaona Bongo Movie wa zamani ndivyo walivyokuwa wanaigiza, yani wanaigiza kama wanasoma script. So hii inaonyesha kwamba Fahyma amekaririshwa sana hii script na hisia, yani uhalisia hakuna, uhalisia umekataa.
hata vieleweki. No, no way.
Naomba niambie unajua nini?
Sorry baby girl. Unajua nini? Mama alishawahi kuniambia kwamba wewe ni mdhaifu sana. So now I see.
Inawezekana Fahyma ni bonge moja la actress, lakini anahitaji mazoezi ya hali ya juu. Pengine baada ya hii episode ambayo ameanza nayo na kugundua kwamba kuna matatizo hapa na pale, inawezekana akarekebisha alafu akaja kuwa bonge moja la actress. Jamani, tumpe muda au vipi?
Anyway, kuna njia nyingi tu ambazo zinaweza kukufanya kwa ujua ukweli.
Shut up! Ebo, we vipi? Umekuja hapa una masaa machache tu unayumbisha kila mtu, unamvuruga tu hapa humu ndani. Wewe
Ukiangalia hiyo energy ambayo yuko nayo JB, lakini ukiangalia attitude ambayo yuko nayo Nelly, sidhani kama Fahyma alitakiwa kuwa katika hali ambayo anayo sasa. Mimi hapa sitaki kumlaumu Fahyma, ila nitamlaumu direct yule aliyemcast Fahyma, lakini pia na director ambaye amedirect, kwa sababu alitakiwa wamfue kweli kweli. Kama umekastiwa mtu ajui kuigiza, basi unatakiwa umfue wewe kama director, na kama hakufai basi bora umkatae kuliko kuharibu kazi jamani.
ukikaa wiki nzima si utatuua na stress hapa? Sasa kila mtu ale chakula chake, tukalale kwa amani. Yes, sitaki kusikia bla bla nyingine zozote hapa, please.
Sawa, nyie kuleni chakula chenu kwa amani kabisa, lakini kama anasema ukweli, hamtoiona hiyo amani humu ndani tena.
Nelly alivyoanzaga kuigiza naye pia alikuwa amelegea legea yani kidogo, najua hakuwa na ile energy ambayo ilikuwa inahitajika, lakini baadaye siku hadi siku zinavyozidi kusogea, Nelly akazidi kuwa mkakamavu, Nelly akazidi kuwa bonge moja la actress. So tunategemea pia kuona hii ikitokea kwa Fahyma. Hii ni moja ya tamthilia kali sana, afu ni tamthilia zamani na miaka karibia 4 au zaidi katika TV, I mean channel za DSTV huko. So kama umeifurahia na ungeipenda kuiona zaidi, basi unaweza ukaitafuta katika kingamuzi cha DSTV ambapo unaweza ukaiona katika kila wiki wanarushaga episodes. So ili kumwona Fahyma amefanya nini nini na nini, basi fanya tu kutembelea katika kingamuzi hiko hapo cha DSTV. Hopefully utakuta mambo mazuri huko, na tunamuombea jamani Fahyma na yeye aweze kubaruza humu ndani, afanye mazoezi, wamfundishe, wamwelekeze, kwa sababu ana kasti kali sana, na pengine ndo hiki kilichowavutia mpaka akaamua kumkasti. Lakini sasa tatizo linakuja kwenye uigizaji, matamshi, anashindwa kutofautisha L na R, lakini pia hisia hana. Hivi vyote vinawezekana kabisa kupatikana, kwa sababu si yeye peke yake, wapo wasanii wengi tu ambao wameanzia kwenye uigizaji moja kwa moja wakajifunza huko huko, hawajawahi hata kufanya mazoezi. So hopefully Fahyma akifuliwa atakuwa yuko bomba sana.